Aliyemuua mpenzi wake kwa kumchoma visu 25 Lucas Tarimo amefariki dunia akiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Huruma iliyopo wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Daktari kiongozi wa hospitali hiyo Dr. Sista Daria Mushi amethibitisha kutokea kwa kifo chake. Novemba 12, 2023, mwanaume huyo anadaiwa kumshambulia kwa visu sehemu mbalimbali za mwili wa mpenzi wake Beatrice Minja mwenye umri wa miaka 47, mkazi wa kijiji cha Mombai Juu, Tarakea, ambapo alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC na Disemba 27 alifariki dunia. Hata hivyo, Disemba 31, msemaji wa jeshi la polisi nchini David Misime alieleza kuwa baada ya kuendesha msako mkali, Tarimo alikamatwa Disemba 31 alfajiri akiwa amejificha kijiji cha Jema, kata ya Oldonyosambu, wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, akijiandaa kukimbilia nchi jirani. Taarifa hiyo ya polisi ilieleza kuwa baada ya mtuhumiwa huyo kuona mkono wa serikali umemfikia, alikunywa sumu inayotumika kuua wadudu na alipatiwa huduma ya kwanza ili taratibu nyingine za kisheria ziendelee. Alipotafutwa mtoto wa marehemu Glory Mchomba kueleza tukio hilo, alisema kuwa wakati tukio hilo linatokea Novemba 12 mwaka huu, mama yake huyo alikuwa anatokea kwenye kikundi na ndipo alipovamiwa na mwanaume huyo. Anasema wakati akiwa nyumbani siku hiyo ya Jumapili, alipata taarifa kwa mtu mmoja aliyemtaja kwamba mama yake yupo chini na hali yake si nzuri na kumtaka kwenda kumchukua mama na kumpeleka hospitali.
Mengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.